Hello, mambo ni Freedom Morning, ni asubuhi njema ambayo tumekuja kubadilisha maisha yetu. Niko na champions hapa ambao wote wako committed kufanya ndoto zao ziwe kweli. Kumbuka hii ni 2020, ni mwaka ambao tunakwenda kufanya yale ambayo hatukuwahi kuyafanya kabla. Ni mwaka ambao kile ambacho kilichoko ndani yako kinatakiwa kitoke na kuleta impact kwa watu wengine au kwenye maisha ya watu wengine. Lakini pia tunakukumbusha kwamba tarehe 23 mwezi wa pili tuna semina kubwa sana inafanyika pale KB's Hotel. Nadhani katika historia ya maisha ya watu na semina, hakuna semina nzuri na kubwa ambayo itafanyika kama semina ambayo itakayofanyika tarehe 23. Kwa hiyo nakukaribisha wewe ndugu, jamaa, mwanachama wa BF Suma na watu wengine kuhudhuria katika semina hiyo. Ni semina ambayo itakuwa na program nyingi sana. Itaanza kuanzia saa 5 asubuhi, saa 5 asubuhi. Kuna program nzuri sana ambazo zitakusaidia kubadilisha maisha yako. Kuna walimu wengi, kuna mentors wengi, kuna watu mbalimbali ambao wamebadilisha maisha yao katika tasnia ya ujasiriamali. Utafundishwa philosophy au falsafa mbalimbali za maisha, kujiamini. Kwa habari ya wanawake, wanawake jamani, wanahitaji kujiamini zaidi. Watafundishwa jinsi ya kuwa wanawake washindi, wanawake wanaoweza. Kwa hiyo ukiwa kama Mtanzania mwenzangu, ndugu, jamaa na rafiki, na kualika kabisa katika hiyo semina ya tarehe 23 mwezi wa pili. Lakini pia kabla hiyo semina tuna pre-launch, tuko ofisini saa 2 asubuhi. Tunawaalika watu wote kuja kujifunza biashara ambayo inaweza kuwasaidia kuingiza kipato cha ziada bila kuathiri shughuli zao na kwa mtaji mdogo. Lakini pia biashara ambayo inaweza kuwapelekea kuwa na uhuru wa kiuchumi, hatimaye kuwa millionaires. Kwa hiyo sio lazima usubiri tarehe 23. Unaweza ukaja ukapata introduction, ukafundishwa, lakini siku ya semina ikawa ni siku ya kumalizia. Tunatengeneza utamaduni ambao utamfanya Mtanzania wa kawaida kabisa, yule ambaye anadharaulika, yule ambaye jamii imemsahau, kuwa mtu wa tofauti, kuwa mtu ambaye anaheshimika, kuwa mtu ambaye ana alama au ana ushawishi kwenye jamii. Karibu sana, karibuni sana, tuko na machampions. Karibuni sana, karibuni sana.